Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kama nilivyokueleza, tuko katika hafla ya Madrasa Muallafa katika maonyesho ya masomo ya wanafunzi ikiwemo masomo makubwa hapa ni Qur'an al-Karim. Leo tumeungana na mashekhe mbalimbali ambao kwamba wameweza kuhudhuria hafla hii, ni mashekhe wakubwa, mashekhe kutoka Busia County. Kwa hakika tuna furaha kubwa kabisa kukutana na mashekhe kama hawa, na pia tutaweza kuongea nao, atufahamishe jina lake na pia ni yeye ni shekhe kutoka upande gani. Karibu sana shekhe.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa majina naitwa Ustadh Abdul Aziz Muhammad, imamu wa msikiti wa Marenga Beach kule Budalangi, na alhamdulillah leo tumetembea hapa Busia kwa ajili ya hii hafla ambayo iko hapa na hii madarasa ambayo tumealikwa kwa ajili ya kushuhudia yale ambayo yatakayokuwa.
Karibu sana Sheikh. Jazakallahu khair.
Jazakallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni huyo ni Sheikh Abdul Aziz ambaye alivyoelezea ni imam kutoka kule Port Victoria kule beach. Kwa hiyo amehudhuria katika hafla hii ya wanafunzi iliyopo Muallafa Madrasa Omeri, na pia tukutana na shekhe mwingine ambaye kwamba mashekhe wakuu wengi waliohudhuria hafla hii, na alhamdulillah hii hafla imekuwa neema kubwa kuhudhuriwa na mashekhe wakubwa wakubwa kutoka sehemu mbalimbali, na pia kuna shekhe mwingine hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi Salama.
Vipi hali yako shekhe? Karibu sana.
Naam. Naam, alhamdulillah. Kwa majina yangu naitwa Amir Kasim Ibrahim, natoka sehemu ya nini Dende, sehemu ya Nambale sub county, na pia nimehudhuria katika hii hafla ya madrasa niweze kushuhudia watoto vile wanaweza kusoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru sana.
Karibu sana shekhe wangu. Kwa hiyo huyu ni shekhe kutoka huko alipoelezea. Ni mashekhe wengi wamehudhuria katika hafla hii ya Muallafa, Madrasatul Muallafa iliyopo Busia County. Ungana nami nitakujuza mengi yanayojiri katika hapa hafla Madrasatul Muallafa katika kipindi cha kupendwa Zamyl TV. Alhamdulillah, wamehudhuria mashekhe wengi kutoka sehemu mbalimbali tofauti tofauti, na pia hapa tutazungumza na ustadhi wa madrasa hii ambaye kwamba atatueleza hasa hafla hii mpaka sasa hivi imefikia, atatueleza mengi kuhusu wanafunzi na masomo yao. Inshallah tutaungana naye hapa na tutamfahamu jina lake inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina inaitwa Maalin Farhan Ziyad Abdi and from Busia. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Leo tuko na competition ya Quran na tunatarajia inshallah ianze sawasawa inshallah na iishe khairi inshallah. Wa hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran wa jazakallahu khair. Huyo ni ustadh ambaye kwamba ameeleza jina yake Farhan, ni ustadh muallafa, na pia hapa kuna mashindano ya Quran. Kama tunavyofahamu, falyatanafasi mutanafisun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tushindane kwa mambo ya kheri. Haya ndio mashindano ya Uislamu ambayo yatakana Waislamu wajumuike na kusherehekea masomo kama ni wako Zamyl Alfarshi katika Madrasa Muallafa iliyopo Busia County, na hapa tukutana na mashekhe mbalimbali, ikiwa sasa huyu ni shekhe ambaye kwamba alhamdulillah ni shekhe ambaye kwamba anasimamia mashindano mengi ya Qur'ani hapa Busia, na tutamfahamu jina lake, na pia ameweza kuhudhuria katika hafla hii ya Madrasa Muallafa. Sheikh karibu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Asante.
Huyu ndio shekhe atajifahamisha kwa jina lake na ndio shekhe ambaye kwamba ndio jaji mkuu wa Busia nzima mashindano ya Qur'an. Alhamdulillah, leo tumefanikiwa kukutana naye na ni bahati kubwa sana. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na ampe afya inshallah, na atatueleza mengi kuhusu hafla hii inshallah. Karibu sana shekhe.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Salim Ibrahim Sumba, kiongozi kwanza wa wanadawa Western Dawa hapa Western, na alhamdulillah mimi mwenyewe nafanya harakati hapa mji wa Busia. Tunasikiza hawa watoto Quran, si hapa peke yake, lakini kwenye duks na madrasa mingi ambazo ziko hapa Busia, na alhamdulillah tunaona mustawa ya wanafunzi imekuwa mzuri. Pia tumejaribu kwenye hizi duks kuintroduce hizo masomo za kawaida, hizo ulum kama fiki, sera na lugha na mambo mengine, ili hao vijana wajue dini yao, wasome Quran wakihifadhi na waelewe maana ya Quran. Kwa hivyo na mimi pia nimefurahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha siku ya leo. Tuko katika madrasa ya Muallafa hapa Umeri. Tunataka tusikize hawa wanafunzi tuone wamepiga hatua gani katika Quran na masomo mengine. Naam.
Shukran sana wa jazakallahu khair. Nashukuru sana Sheikh. Ahsantum.
Jazakallahu khair.
Wa anta kadhalika habibi. Naam, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru Imani, na hapa tunaelekea kwa wanafunzi kuweza kuwaangalia wanafunzi jinsi wanavyoingia katika ukumbi wa mashindano ya Qur'an. Ungana nami Al-Ustadh Zamyl Al-Farshi katika TV ya kupendwa Zamyl TV Nuru Imani.
Twende. Usipause, usipause. Pause. Umepause? Rahmatullahi wabarakatuh mpenzi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kama nilivyokuelezea, tupo katika Madrasatul Mu'alafa iliyopo Busia County, kijiji cha Umeri, na hapa ndo madrasa ya wanafunzi, na tunaenda kushuhudia wanafunzi mashindano yao ya Qur'ani, na pia tunaenda kushuhudia an-nashid ambazo kwamba zitaimbwa na wanafunzi kutukuza Qur'ani, na inshallah ungana nami Al-Ustadh Zamil Al-Farshi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sogea mbele. Sogea mbele. Sogea mbele, njoo kabisa mbele. Pole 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 pole, shika chuma hiyo.
بتلاوته روحي
Shika. Shika.
تسمو بتدبره عقلي ينمو، ويجود بالعلم يعم، وأظن
Mtoto anaimba.
القرآن لأعبر منه الأكوان، وأرتله وأجوده